Nilivyokuona maana nilikuwa nakwaza muda sio mrefu.
Yaani bora ulivyoniona nini? Yaani wewe sasa kuna sijui ukoje. Yaani wewe hapa kijijini, kijiji chote wewe ndio unajulikana, wewe unatukana wakubwa. Wewe yani wewe sijui, yani hata sijui sijui. Una mdomo mchafu. Na hiyo mimba utakuja kweli uzaa mawe.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini Dharubia?
Unielewi nini? Sasa nakwambiaje? Wewe endelea na huo mdomo wako mchafu. Utakuja kujua usiku watu wanalala au wanaamka. Sasa na wewe ukikutana na wakubwa unawatukana, kwanza sijui una mdomo gani? Unaongea maneno ya ovyo, unawatukana wakubwa. Kijiji kizima wewe ndio unajulikana wewe una mdomo. Mtu akikugusa tu tayari ushamtukana, ushamporomosha mawe. Yaani katika hiki kijiji kuna wakubwa kuzidi wewe.
Wewe Dharubia?
We nikome wewe.
Nenda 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 eh. Nenda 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 eh. Wewe nenda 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 eh. Nenda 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 eh. Nenda kafe oh. Uliwakana wazazi ukaenda ukamupenda mupenzi na ukalinga eh.
Ah, Dharubia huyo mrembo wa kijiji, mambo?
Safi, wapi huko?
Naenda huko, si unajua nimetega nyavu zangu siku mbili tatu hizi naenda sana huko, naenda kuangalia kama wameingia kwenye nyavu mwe niwatoe. Nipite kuzungusha zungusha mtaani hapa kidogo riziki nipate. Si unajua bila kukabila hela kwa sisi wanaume inakuwa ngumu.
Ah, basi ukipata hata uniletee hata mimi pale, maana si unajua mamangu anapenda vile vya shombo shombo.
Ah, hilo nalijua kwa sababu najua kabisa kipindi kile alikuwa ananiagizaga agizaga eti ukitoka huko niletee hao sijui makwalo hao misukwi, kwa hiyo nilikuwa nampitishia pale. Hata kuhusu hilo usijali, nikirudi huku nitakupitishia pale home, nitakuita kama upo. Usipokuwepo nitamwachia hata bi mkubwa. Lakini si unajua bei ya samaki?
Ah, bei inajulikana sasa hivi, si unajua samaki adimu kupatikana, maji mvua kila siku zinanyesha.
Maana umenenepa sasa hivi au umepata shemeji? Maana unajiamini tu ukileta tapatana hapo hapo, inawezekana wewe umepata shemeji, maana sasa hivi.
We vipi mwanangu, labda mimi nikuelekeze kitu wewe ambacho sicho nkakielewa. Unielewa? Hayo maisha unakayaleta wewe, maisha ya zamani, maisha ya zilipendwa. Mimi nikueleze. Yaani unakaa kijijini hapa wewe hela kama ujijui mjini huko wewe hela. Yaani ungekuwa mjini sasa hizi ungemiliki pesa kama wenzako waliokaa mjini huko. Lakini unakaa kijijini hapa kazi ya kupita kutishatisha watu. Hayo maisha ya kizamani. Wewe tafuta hela. Haya masuala ya utamaduni hayo wewe hawezi kukusaidia chochote. Uchawi hauwezi kukufikisha popote pale. Hata kama ukiua watu sita, ukinywa damu, wewe unajichelewesha bure. Wenzako si unaona mjini huku ni nyimbo hiyo utawakuta kama wale akina Selemani wale wafupi wale wanachukuliwa na wasanii wanakwenda kuwekwa mule kwenye video mule wanapata hela. Kwa hata wewe huyu aliyekukushawishi amekudanganya. Kwa hiyo mwanangu, mimi ninakupangilia misondo. Hizo harakati unazokaleta wewe sio wewe unajilewesha maisha. Alafu wewe hamna mtu unanitisha kijijini. Nyinyi tulikuwaga tunawaogopa zamani, tukikutana na nyinyi ndio tunajua wale vitowe wale watu wafupi wafupi wa zamani. Ukienda kwenye uyoga unakutana na watu kama nyinyi vitowe, sio miaka ya saizi. Wewe saizi huwezi kunitisha hata mtoto mdogo.
Unanenepeana.
Cheo, ushaanza utani wako.
Hamna, mimi nakuona tu umenenepa tena sana.
Sawa, mimi nawahi, lakini nimemuona mwenzako kule nje ya makaburini, mimi nikajua mko wote, maana nyinyi nishawazoea mnalangana langana mwachiwana nata. Sasa nashangaa hapa kukuona na wewe peke yako.
Ah, yule bonge sijamuona toka asubuhi. Na mimi sijaenda kwao. Labda hapa nikienda dukani hivi ndo nipitie kwao.
Ah. Basi sawa, ngoja niwahi kwanza, maana kuna mzee Sangala yule, mwizi sana yule. Siku mbili tunaenda pale, yeye amechukua samaki wote ameiba. Sasa sijui nia yake nini, sijui atukalishi sina njaa. Ngoja niwahi.
Haya Chela. Ngoja mimi mwenyewe niwahi dukani. Usisahau kuniletea.
Haya, unajali.
Nenda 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 eh. Nenda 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 eh. Wewe nenda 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 eh.
Naomba ujiheshimu. Naona umebadilika sana. Kama umenichoka, niambie tu rudi nyumbani. Sijaua. Si umenielewa eh? Naona umebadilika tu. Sijui chanzo ni nini. Sikia, nadhani unanijua vizuri. Nikibadilika, unanijua mimi nani?
Mke wangu, mbona mimi sikuelewi? Mimi na wewe tunaishi vizuri. Kila kitu kiko sawa. Yaani unajaza inzi mpaka watoto wanatushangaa. Kweli. Nisikilize mke wangu. Ndoa ina mambo mengi. Sio kila kitu ni kizuri kwako. Unatakiwa unisikilize mimi, mume wako. Sasa hivi ukianza kuwasikiliza watu hapa kijijini, mara hili na hili, nikalishe chini, unaambie mume wangu umekosea hiki na hiki, mambo tuyaweke sawa. Lakini ukisema uanze kupayuka, unapayuka sasa, unapayukia nani? Eh? Mambo madogo haya ya kukaa chini na kujadiliana.
Kwa mazuri gani unanifanyia mpaka nishushe pressure? Hebu niache mimi kwanza.
Mke wangu, yaani huyu mwanamke naye sijui ameshikwa na nini, anabadilika na kusikiliza maneno ya watu hapa kijijini. Huyu sasa anataka kunipanda kichwani. Subiri, dawa yake iko jikoni na chemuka.
Labda watoto wa zamani. Kwa hiyo mimi ninacho nikakushauri wewe, tafuta hela. Mimi wenzako sikuogopi wewe, hata nikikutana saa 8 za usiku ninakwenda kukojoa bafuni. Na hamna mtu yoyote anayekuogopa. Sio wenzetu tunaangalia movie za mazombi na mazombi wenyewe saizi hatuwaogopi. Mimi nije kukuogopa wewe Chijeba? Tafuta hela, ulemavu wako utumie vizuri. We mbona hela nzuri? Yaani wewe ukisema utoke hapa uende Dar es Salaam Mbagala, Dar Live, au uende huko wanako nkaita Mlimani City, wenzako ndo wanaenda, kamera zitakuja pale nchi nzima zitakurekodi wewe. Watu watakuja kukushangaa wewe. Unaweza ukachukuliwa kwenye tafurija zile kubwa kubwa mbalimbali kutokana na ulivyokuwepo. Sasa wewe una kijijini hapo unazurura zurura kutisha watu. Uchawi gani huo? Mtu upati faida yoyote mwanangu, we hela. Mimi nakushauri we hela. Kwa hiyo kama hela we nenda mjini. Yaani tafuta nauli nenda mjini. Ukifika mjini we mwenyewe utaona kwanza kwenye gari watu wanapokushangilia. Ila we kijijini hapa watu wanakudharau na kuona mtu wa kawaida saizi. Hata uvue mashati hayo sijui kujifanya wewe ndo kama Konde Boy Harmonize chifua hicho, we una lolote, hamna mtu anayekukuthamini hapa. Mtaishiaga hivyo kulogaloga watu usiku kwa kalawila kalawila kwa tomasa tomasa usiku wakilala. Asubuhi mnaamka ndo kama hivyo. Uchawi wenyewe mnafanya hadi mchana kama huo. Watu wanakwenda shambani kwenye shughuli zao kupita kuwatisha tisha. Kwa hiyo hapo mtu ili adondoshe maboga afu wewe ndo ule. Au mimi dondoshe kuni ni kuogope wewe ukachochee kuni. Hii inaenda kwenye magogo masuala ya mkaa. Kwa hiyo mwanangu, mimi ninakupa tu ushauri mmoja.
Mamangu, vipi za huko mjini?
Za huko mjini ni nzuri. Mimi sema kweli mpenzi wangu nimeshindwa kuendelea kukaa mjini afu nimekuacha huko. Nimeamua tu nirudi.
Na ulivyoniambia mamangu unakuja, haki ya Mungu mimi nimeshindwa kulala. Nikasema ha, nikamsubiri hapo hapo yani stendi sijui kama Mungu vile. Vipi lakini baba umemwagaje kuhusu kuja huko?
Baba nimemwaga naenda kumsalimia mama.
Na amekuruhusu?
Ndio, si ndio maana unaniona niko huko.
Kwa hiyo vipi sasa? Umeniletea nini?
Hapo sasa nimekuletea zawadi nzuri. Twende nyumbani ukaione.
Sawa. Lakini vipi umenitunzia?
Nimekutunzia ndio.
Kweli?
Eh.
Kipo? Nakijaliwa?
Toka hapa.
Basi sawa mama, usije tukaongea sana mambo kama mengi.
Aya basi twende. Naomba tuongozane. Twende nyumbani ukaione zawadi nilokuletea.
Basi tuongozane twende basi.
Nenda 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 eh. Nenda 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 eh. Wewe nenda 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 eh. Nenda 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 eh. Nenda kafe oh.
Wewe tafuta hela. Wewe ukija pale unaona kwanza ulivyokuwa na maziwa mazuri. Maziwa mazuri, yani yameinuka maziwa hayo. Kwa hata ukija pale ukisimama hivi, watu watakuja kushangaa maziwa. Maziwa kushangaa 5,000. Uchebe ndevu hizo, mtu mwingine akija kushangaa 6,000. Kwa unajikuta kutwa nzima umeingiza hela. Huo ndio ujasiriamali. Mtu akitaka umkatikie viuno umuonyeshe show hela. So hayo mambo unayokaleta kukaa kulogaloga watu na havina faida yoyote. Muone kwanza. Na tumbo sijui umekula, sijui ujala. Uchawi mwingine hauna faida nyinyi jamani. Tafuta hela mdogo wangu. Sawa, wewe tafuta hela. Nenda mjini. Watu wakakushangaa sio kijijini hapo. Wewe sisi tunakudharau. Mimi nyinyi ndo hatanigusa mimi. Wewe ujifanya unanikazia hivyo hivyo. Mimi mtu aniguse.
Alo. Dada Wema. Dada ametoroka?
Maana ukimwambia mama hii taarifa, atamwambia yule mwanaume. Na yule mwanaume atakuja hapa. Na mimi sipo tayari kuolewa na huyo mwanaume. Kwa hiyo nakuomba sana mdogo wangu, usitoe taarifa kwa mtu yoyote. Siri iwe kati yangu mimi na wewe tu. Si umenielewa?
Sawa dada, usijali, sitamwambia mtu yoyote. Lakini sasa itakubidi na wewe ufanye kila njia kusudi uweze kulisolve hili swala, kwa sababu mimi mdogo wako, hilo swala likishindikana kwako nitahamia upande wangu mimi mdogo wako. Na kama unavyojua mila na desturi za kwenye ukoo wetu, mtu akiondoka yule alobaki ndo atakayelisiwa nafasi. So dadangu, nakuomba fanya kila njia uweze kulimaliza hili swala.
Nikwambie kitu mdogo wangu, ndio maana nikakuomba wewe ili unisaidie, kwa sababu mimi sipo tayari kuolewa na yule mwanaume, simpendi, simuhitaji. Kwa hiyo naomba unisaidie hiki kitu, sawa? Yaani naomba unisaidie sana, mimi sijaridhia kabisa, yaani sipo tayari kuwa naye. Naomba unisaidie mdogo wangu.
Dudu adudu dudu kaila dudu dudu na gogo mama jogo eli kwaya ena nukta adudu kaila jama dudu adudu adudu kaila dudu.
Leo imekuwa siku nzuri kwetu, tena nzuri mno. Siku ya leo tumeweka kikao. Tuna miezi kenda hatujaweka kikao. Sasa leo tumeweka kikao, lakini kuna watu siwaoni. Watu wa Mwanza siwaoni, watu wa kusini wakina Nang'omwa siwaoni, wakina Msigala siwaoni. Nukta. Naongea na wewe, haujawapa taarifa wakina Nang'omwa, wakina Msigala, haujawapa taarifa?
Mkuu, cha kwanza nipende kuomba samahani, ila katika ujumbe ulionipa kila mtu nilimpa ujumbe kwa muda wake na kila mtu ulimfikia. Kwa hiyo na niliwaambia asiowepo kwenye hicho kikao, tusitafutiane lawama, tusitafutiane matatizo. Kwa hiyo hao wote wanajua hiyo taarifa.
Yaani wanajaribu kunichokonoa chokonoa, kutafuta undani wangu. Hiki ni kikao cha bajeti za nyama, wanashindwaje kuja kwenye kikao? Ah, sitaki kusikia hiyo. Sawa, haina shida, hakuna kinachoharibika kwa waganga Gigikoko, hakuna kinachoharibika. Kuna mgeni tumempata, Agogo Mitumba katuletea mgeni. Agogo, utamtambulisha mwenyewe au atajitambulisha yeye mwenyewe mgeni?
Mkuu, naweza nikamtambulisha.
Vizuri, mpe utambulisho.
Asante. Wanachama wenzangu, mgeni wetu ndo huyu hapa. Kwa majina anaitwa John Maji Marefu.
Ni vizuri, jina la kishujaa Shabab. Hakuna maji mafupi, maji marefu lazima kila mtu ayaogelee.
Karibu John.
Asante. Kwa majina kama alivyosema, naitwa John Maji Marefu 77 bahari ya saba. Nafurahi kujiunga na nyinyi katika chama chenu, nitakipenda na kukijali na kutii.
Nzuri, karibu.
Nilitaka kujua utaratibu wa kupata pesa katika chama hiki unaupata kwa njia gani? Kwa sababu ninaahidi nikija katika chama hiki nitapata pesa, nitabadilisha maisha yangu hapa kijijini, nitakuwa mtu mkubwa sana na nitaheshimika mpaka kwenye familia na kwenye ukoo.
Ah, sitaki kusikia hiyo.